Ndani ya studio hapa tuko na wachambuzi wa siasa za Kenya, tuko na Kenny Mmari pamoja na Thomas Kibwana. Karibuni sana. Tuko tunasubiri baraza la mawaziri na leo tuko nadhani litatangazwa, lakini ametangazwa waziri mmoja tu, Musalia Mudavadi ndio atasimamia shughuli za wizara. Anapata tabu sana Ruto kuweka kikosi chake, sio?
Naona anapata mtihani kwa sababu kwanza mawaziri wengi ambao walikuwa watu wake wa karibu imebidi waondoe. Sasa swali inakuja sasa kwamba je, anaweza kuwarudisha baadhi kwa pachika kwenye baraza jipya au anabidi alete sura mpya kabisa? Na kama analeta sura mpya kabisa basi ni wakina nani? Kwa hiyo ina maana sasa hapo ina maana kuna kama vetting kidogo ya timu yake inabidi ifanyike ya wabunge wapi watafaa kwenye nafasi ipi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilitarajia kwamba itachukua muda kidogo, kwa sababu ni lazima kwa vyovyote aepuke kurudisha majina ambao alishawaondoa ili kutokuibua tena hisia za Gen Z ambao tokea mwanzo walikuwa wanataka mawaziri wote wasirudi.
Kenny, tukitizama hapa, awali ilikuwa makatibu wakuu watabeba hizo wizara, lakini amefuta huo uamuzi na kusema kwamba sasa Mudavadi ndo atakuwa mkuu wa wizara zote. Hii inafanyaje kazi?
Kwa kawaida kuna wakati ambao lazima taswira fulani itengenezwe ya kisiasa ili kuweza kupunguza hali ya sintofahamu iliyokuwepo, kwa sababu sababu ya kuliondoa baraza la mawaziri au kulifuta kwa muda huu ni kuondoa ile hali ya taharuki iliyokuwa inatokana na maandamano ya wale vijana nchini Kenya, na sehemu yake walikuwa wanalaumu uongozi wa serikali ya Rais Ruto. Kwa cha kwanza cha kuonesha ni kwamba nimewasikia na nafikiria kuunda serikali ambayo itawahudumia zaidi. Kwa hiyo tunamwache mmoja ili ile hali ipungue au ile mihemko iliyotokana na yale maandamano ambayo yalileta vurugu kubwa sana na pengine kuleta disruption katika shughuli za kiuchumi na za kiserikali nchini Kenya. Kwa hiyo hii ni hatua nafikiri ya awali ya kuwafanya watu watulie kidogo ili aweze kuchukua hatua inayofuata. Kwa hiyo nafikiri ni hatua ya kawaida. Hata sisi hapa Tanzania tumeshakuwa na nyakati ambazo rais alichukua muda mrefu kidogo kuunda baraza la mawaziri. Sio muda mrefu kama sasa hivi, na wala hakuchagua au hakuteua mmoja kusimamia kwa lakini alichukua muda mrefu kidogo.
Asimamia wizara zote.
Kwa hiyo ni matarajio ya namna Rais Ruto ambavyo anatarajia kutuliza hali ya kisiasa nchini Kenya ili aweze kurudisha serikali kufanya kazi kwa ujumla. Naam.
Na ukitizama sasa hivi lile vuguvugu la kutaka kumtoa yeye mwenyewe Rais Ruto, unaweza kusema limefifia sana.
Ni kweli imepungua kwa sasa hivi, lakini kwa vyovyote ilikuwa ni ngumu kabisa kuweza kumshinikiza rais wa nchi aondoke, kwa sababu hiyo ingeleta instability fulani kwenye nchi. Kwa hilo sidhani kwamba ingeruhusiwa itokee. Na sasa cha pili, watu wengi walichokuwa wanauliza pia, akiondoka Ruto kikatiba anaingia Gachagua ambao ni makamu wa rais ambao yuko kwenye serikali hiyo hiyo. Sasa je, Gen Z watakubali Gachagua awe rais au watataka uchaguzi mkuu uite upya? So kwa vyovyote Ruto alikuwa anabaki. Sasa ni yeye sasa jinsi gani atakavyotuliza hawa Gen Z kwa kuteua baraza jipya na namna gani anaweza kuingiza sura mpya ili walau ionyeshe kwamba it's not wanasemaje kwamba sio yale yale, sio mvinyo ule ule kwenye chupa mpya.
Ameongea mtu pekee ambaye anaweza kwa asilimia za kutosha kutuliza Wakenya ambao wenyewe wanamuita baba, Raila Odinga. Ameongea kupitia chama chake cha ODM akasema, akawaambia hivyo, najua mmeshikilia msimamo wa Ruto must go, ila sasa Ruto kwa mfano akaondoka, katiba inasema kama ulivyosema hapa kwamba atakayeshikilia nafasi yake ni mchague kati ya mawili, jeshi au makamu wake.
Gachagua.
Akishika makamu wake jibu mnalo, likishika jeshi jibu mnalo. Nyie mnatakaje? Hebu tukae tuzungumze. Akasisitiza tu sio kila ugomvi au shida inayotokea ni ya kufanya maamuzi. Nadhani ni wakati wa Kenya tukae chini tuzungumze. Mimi nimefikiria sasa Wakenya Gen Z wataponea wapi katika hizo option mbili? Either kwa sababu ni kweli wakirudi kule yule ni makamu na ndo mambo ni yale yale.
Lakini hiyo point tunataka kusema hoja, Wamepokea vipi sasa kuona kwamba mtu ambaye alikuwa anapingana na Rais Ruto anaonekana kumtetea sasa Raila Odinga?
Unajua siasa za Kenya zinafurahisha kwa sababu kwa mfano ya maandamano ya hivi karibuni yalikuwa hayana baraka ya chama chochote. Au tuseme Raila hakuwa aliyaitisha. Na Gen Z kwa kipindi kirefu cha haya maandamano wamesisitiza kwamba hawana kiongozi. Whether wanaye kwa siri au hawana, hilo ni swala jingine, lakini wao wamesema hawana kiongozi, hawana kabila, hawana ukanda, wao ni Wakenya. Kwa hiyo ndio Raila anaheshimika, lakini nafikiri mtazamo utakaokuja kwa Wakenya, na hii ni kwa Wakenya wengi sasa zaidi ya Gen Z ambao tunawazungumzia, ni kwamba hawa ni political class, hili ni tabaka la watawala, wamekuja kututuliza kwenye maslahi yetu kama wananchi. Kwa hiyo wapo watakaomsikiliza, lakini lipo kundi kubwa jingine ambalo litasema hao ni wale wale watawala tu, wamefikia sehemu, wamekubaliana kwamba waendelee kututawala au kutuumiza.
Wale wale.
Kwa hiyo
Natoka mwanzo walikataa wanasiasa kuingilia mambo yao.
Naam, naam.
Leo nimesoma tamko la jeshi la polisi ambayo limetoka, ni taarifa kutoka kwa kaimu mkuu wa polisi Kenya Douglas Kanja, ambaye tutasema finally polisi wameongea, wamekataza maandamano. Nikajiuliza swali, walikuwa wapi kusema hakuturuhusu maandamano Kenya kuanzia siku ya kwanza? Kwa nini leo?
Sasa unajua hapo kuna polisi hawajawahi kuruhusu maandamano Kenya.
I mean, wao wamekataza.
Yeah, ndio huo mtazamo kwamba hawakuwahi kuruhusu, kwa hiyo katazo wala kukataza.
Wala kukataza.
Kwa hiyo katazo limekuja kwa kuchelewa, lakini endapo swala hili halitotatuliwa kisiasa, katazo haliwezi kusaidia, kwa sababu hakuna utawala duniani ulishe kuruhusu na kupenda maandamano, si ndio? Kwa hiyo swala la msingi zaidi nafikiri ni swala hili kumalizwa kisiasa kwa michakato ya kisiasa. Na kumaliza kisiasa ni kuwashawishi watu na kuwadanganya danganya kila anapo, naomba kutumia maneno yao kwa ruhusa yenu, na kuwadanganya danganya na kununua muda ili swala hili liweze kupita. Mojawapo ni kuaddress baadhi ya masuala ambayo yaliibuliwa na tumeona yameanza kushughulikiwa. Baraza la mawaziri limefutwa, ile bili iliyokuwa limeondolewa, ile bili muswada wa fedha uliokuwa umepelekwa umeondolewa, na rais amekuwa akiengage, akishirikiana na akizungumza na waandamanaji.
Mswada ule wa fedha.
Hizo ndo hatua za kisiasa na tumeona matokeo yake kwamba imepunguza ile hali ya taharuki ambayo ilikuwepo hapo awali. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ya kwanza. Hatua ya pili tunayokwenda ndo tutaizungumzia nafikiri kwenye mazungumzo kwamba pengine tutaanza kuangalia matokeo, athari za kiuchumi kwenye athari za yale maandamano kwenye uchumi, kwenye siasa na kwenye mazingira ya kawaida ya jamii, ambayo sasa inabidi nazo zitatuliwe kwa address ili kuweza kusogeza muda mbele. Lakini sidhani kama hatua ya kukataza maandamano ni hatua ya mwisho kabisa kuzuia maandamano, kwa sababu hilo ni swala la kisheria vile vile. Kuna hali ya hatari Kenya bado haijatangazwa. Kikatiba watu wanaruhusiwa kuandamana.
Kabisa.
Yes.
Kikatiba anaruhusiwa kuandamana na polisi watatoa hizo sababu za kusema msiandamane kwa sababu labda kutakuwa na mvua inanyesha, tunaangalia usalama wetu.
Ni haki yao.
Ruto sasa hivi amekaa anapitia majina na hakika na majina mengi sana yanapita kwenye meza yake.
Naam.
Hili baraza analiundaje na kuhusisha vijana Gen Z ambao Kenya anasema hatujui ni nani kiongozi wao?
Sasa ndo shida hapo inapoanzia kwamba Gen Z hawana kiongozi, kwa nani anajadili kuhusu mambo yao. Kuhusu baraza la waziri litakaloundwa, kiukweli kabisa itakuwa ni tabaka lile lile tawala, ni watu wale wale, sema sura tofauti. Umenielewa eh? Njia pekee ya Gen Z kuleta sura mpya ni mpaka 2027 ambapo Kenya itaingia kwenye uchaguzi tena, kwa sababu hao wote ambao sasa hivi wako madarakani ni watu ambao wameingia bungeni kupitia vyama hivi hivi, na chama kilichopata wabunge wengi ni chama cha Ruto. Kwa hiyo wabunge watatokana na wabunge wao wa Ruto. Kwa hiyo hata kama ilikuwa sura tofauti, lakini wasitegemee mabadiliko makubwa. Kwa hiyo mimi ningekuwa na nafasi ya kushauri Gen Z, ningewashauri kwamba wasifocus sana kwenye kuleta sura mpya kwenye baraza la mawaziri, bali yale madai yao yafanyiwe kazi, kwa sababu kwa vyovyote watakaochaguliwa sasa hivi kwenye baraza ni watu wa chama cha Ruto, ni watu wenye itikadi ile ile. Kwa mabadiliko yanaweza siwe makubwa, lakini mabadiliko pekee ambayo yanaweza kucontrol ni masuala yao yashughulikiwe.
Na kati ya mambo magumu sana ambayo nimekuwa nikimwona Ruto anapitia kwa sababu ana madeni, anatakiwa kufunga mkaja, na bado anatakiwa kutumia, anatoa wapi fedha sasa?
Hilo ni swala kubwa la kwenye uchumi ambayo tunaweza tukaliona. Haya maandamano kwanza yaliharibu hali ya kiuchumi kwa kimsingi, kwa sababu yalifunga biashara. Kipindi chote hichi kuna disruption ambayo inasababisha mabilioni yamepotea kwenye uchumi tayari.
Mabilioni yamepoteza.
Kwa hiyo tayari yana athari. Sasa na kwa bahati mbaya sana ni kwamba kwa namna yoyote ile yatamfanya Ruto, serikali ya Ruto iende kutumia zaidi fedha na itumie kwa watu ili kuweza kuwatuliza kwa kipindi cha muda mrefu, kwa maana ya social spending, ili uweze kutuliza hali ya taharuki kama ile inayoleta maandamano na pengine kuondoa uhalali wa serikali yako, lazima ukatumie kwa watu. Kwa hiyo Ruto bado atalazimika kukusanya, kutafuta fedha zaidi kuweza kutumia kwa watu. Sasa anazipata wapi? Hilo ndio swala la msingi. Tusishangae sana Kenya kuendelea kukopa sana au kudefault kwenye madeni yake.
Madeni yake.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni mbinu kabisa ya kiuchumi na kisiasa kwenye kujaribu kudili na hali ya uchumi ambayo ipo Kenya. Kwa hiyo itakopa sana ndani na nje, na ikishindikana ita default kwenye madeni ili waweze kurudi na wadai kwenye meza ya mazungumzo ili kujadili terms za malipo. Kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi. Nchi inapoingia kwenye mgogoro wa kiuchumi ikashindwa kulipa madeni yake, wadeni, kwa maana wale wanaodai huwa wakufungi kwa sababu hawawezi kuifunga nchi. Wanarudi mezani kama hivi, wanasema sasa hebu tuangalie terms za kuweza kutulipa ambazo zitakufanya uweze kuendelea kutulipa.
Tunafanyaje?
Tunafanyaje? Sasa hiyo inaweza ikaleta ahueni ya kiuchumi kwa Kenya, na nafikiri huko ndo Kenya inaweza kuelekea kama isipokuwa makini. Ingawa hatua hiyo pia itaiathiri katika uwezo wake wa kukopa. Kwa nini? Kwa sababu credit score yake na ile au tunasema rating ya kiuchumi itakwenda chini, itashuka, na ikishuka itaathiri uwezo wake wa kukopa.
Itashuka ya.
Lakini Kenya iko kwenye hali mbaya ya kiuchumi na inawezekana hiyo ndio kilichobaki au tunachoweza kukiangalia mbele.
Hii inaweza ikazalisha maandamano mengine,
Sasa maandamano, moja ya sababu ya kuleta maandamano pia ni ukopaji, kama
Ni ukopaji na
kwa maana kwamba mengine.
ni ukopaji na kodi.
kodi, na ndio maana hapa ndio maana anasema kwamba Ruto alivyoona anashindwa kukopa ikabidi aje aongeze kodi kwa wananchi, wakasema hapana, hatulipi.
Kodi.
Kwa hiyo yani bado njia panda yuko pale pale.
Iko pale pale. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana hapo ambayo Wakenya wanaweza wakaiona. Sasa ndio maana nilikuwa nazungumzia swala la kurudi mezani na wakopeshaji. Ukirudi mezani kama Tanzania, okay, tuchukue Kenya kama inalipa dola bilioni 1 kwa mwezi, wakopaji wakaona kwamba fedha yao ipo hatarini endapo itaendelea kulipa kwa namna hiyo, wanaweza wakarudi mezani wakasema basi tulipe dola milioni 500 kwa mwezi, si ndio, katika urejeshaji wa madeni. Maanake hiyo inasaidia pande zote mbili. Kwa hiyo inaweza ikaleta hiyo hali ya sintofahamu, lakini itamruhusu Ruto kuendelea kukopa. Sasa mimi nafikiri kinacholeta shida Kenya sio kukopa peke yake, ni kukopa na kuja kuongeza kodi ili kulipa mikopo. Lakini kama kutakuwa na payment terms ambazo zina uafadhali kwa Wakenya katika mazingira ya kila siku, watasahau, kwa sababu mataifa yote duniani yanakopa,
Yanapitia huko.
Shida wanasema marejesho ndio yataita shida.
yanapitia huko.
Marejesho ambayo yanakuja na riba.
Na riba na masharti.
Salim, ulikuwa hapa kati ulikuwa unasema kuhusiana na hasara. Leo amezungumza ni KRA, tuseme TRA ya Kenya, ikiongozwa na Isaac Mwaura. Akasema kwamba haya maandamano yaliyotokea, hasara tu ya haraka ile approximation iliyopatikana ni bilioni 6 za Kikenya.
Za Kenya.
Tunafahamu tukizigeuza hizo ni pesa nyingi sana. Sasa wanasema tu kama tutaendelea hivi, Kenya itapata anguko kubwa la kiuchumi na ndani ya huu mwaka, na tutapata tabu sana kuendelea kama tutaendelea kuandamana.
Kabisa. Bilioni 6 sio hela kidogo.
Sio hela ndogo.
Sasa hii nguvu ambayo wameipata Gen Z, bila shaka wanasiasa wanaitizama, na tunavyokwenda kwenye uchaguzi wa 2027 wanasema watavuna kitu gani ili waweze kupata umaarufu kupitia hawa vijana ambao hawana kiongozi.
Sasa mtihani sasa kuelekea 2027, kinachomponza Ruto kikubwa ni kwamba kwanza ni namna alivyoendesha kampeni zake kwanza 2022. Ikumbuke 2022 ndo alikuja na ile slogan ya Hustler Nation.
Akiwagusa vijana.
Akagusa vijana, hasa vijana hali ya chini.
Na yeye alijitofautisha na bosi wake wa zamani Uhuru kwa kusema kwamba tofauti na Uhuru, mimi nimezaliwa kwenye umaskini nikaweza kuinuka. Kwa hiyo vijana hawa wanaoandamana ni wale waliotegemea kwamba huyu Ruto akiingia, sisi mahasa tunapambana na sisi tutanufaika, lakini badala yake tabaka tawala ndo lile lile ambalo linaonekana kuendelea kufaidika. Alafu sasa kwa bahati mbaya ni kwamba wanasiasa wa Kenya ni matajiri sana, afu hawaogopi kuonyesha utajiri. Kuna bunge mbalimbali walikuwa wanaonekana kwenye social media wakionyesha ma Range Rover yao, wakimwaga mapesa. Sasa vijana wanaangalia vile wanasema kweli ile ndio ile ahadi ya Hustler Nation. Kwa hiyo kuelekea 2027 kiukweli Ruto ana kazi ngumu sana ya kurudisha imani ya vijana, na sitoshangaa Ruto akawa rais wa kwanza Kenya kuhudumu kwa muhula mmoja tu kama hali haitabadilika. Sababu kumbuka ndani ya miaka miwili tu kakutana na maandamano makubwa, hakujai kutulia. Mwaka wa kwanza ilikuwa yale maandamano yaliyoitishwa na Raila Odinga.
Raila.
Mwaka huu sasa ni hao Gen Z. Sasa hiyo ni miaka miwili tu. Sasa asipoweza kucontrol hili mpaka 2027, bila shaka naamini kura ya vijana atazikosa na inawezekana akawa rais wa muhula mmoja tu. Kwa hiyo ngoja tuone kama ataweza kuokoa jahazi, kwa sababu naye Ruto ni smooth operator. Inawezekana kuna namna atakaweza kurekebisha hii hali, lakini kwa sasa hivi ndio tunavyoonekana kiukweli anaelekea kuwa rais wa muhula mmoja.
Huwa tunaambiwa kwamba kama ukitaki kitu maana yake una mbadala yake. Mimi nashangaa, na labda mnaweza mkanipa jibu. Gen Z tunafahamu hawana kiongozi, ila wameng'ang'ana Ruto must go. Ni nani sasa wanataka kae pale? Hawajawahi kusema hicho kitu. Majibu ni yapi?
Na hilo ndio ambalo limeleta hali ya sintofahamu kwa sababu masuala ya kisiasa lazima uwe na mbadala. Na mbadala kimsingi unatokana na taratibu na sheria na katiba za nchi zilivyo. Sasa kwa katiba ya Kenya ipo wazi. Kwa hiyo inawezekana Ruto must go ni uamuzi wa kihisia sana au kampeni ya kihisia kuliko ya kimantiki au ya kilojikia tuseme. Kwa sababu unavomuondoa unataka nini? Haujaweka hiyo, nani aje? Tunataka uchaguzi mwingine? Hapana. Tuna taratibu za katiba tayari. Kwa hiyo inawezekana ni kampeni ambayo malengo yake ni mazuri kwa sababu wanataka mabadiliko kwenye hali yao ya kiuchumi na kimaisha, lakini ikawa haina suluhisho. Kwa hilo ni tatizo tu. Ndio maana wakati mwingine wanatuhumiwa kuwa kuna msukumo mwingineo ambao wa kisiasa au kutoka nje na kadhalika, kwa sababu madai yao hayaeleweki kirahisi na wala hayatoi actionable solution, kwa maana ya suluhu ambayo inaweza kutekelezeka.
Wa kisiasa.
Kwa hiyo hilo ni swala ambalo kila mmoja limemwacha bila majibu.
Na uhakika ndio nasema kuna wanasiasa wametizama wakaona hapa huu ni mgodi ambao unaweza kuutumia 2027 kuutumia kama vijana hawa ukipata kiongozi akawaongoza wakaja na mtiti kama huu.
27.
Pengine walikuwa wanatizama na kuona kama lile vuguvugu la mataifa ya Kiarabu, wakaona mataifa viongozi wengi waling'oka, kadhani wanaweza kutoka kwa njia hiyo, lakini kule kulikuwa na miongozo, sio?
Lakini sasa shida ya huo mfano, kama wanaangalia nchi za Kiarabu, nchi zote za Kiarabu ambazo zilitoa viongozi wao kupitia Arab Spring zimeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo sio mifano ya kuiga. Tuchukulie tu mfano Egypt, kaondoka Hosni Mubarak, kaingia rais mpya ambao alikuwa mwanajeshi ambao alitegemea kwamba atahudumu kwa muda mchache, naye sasa kahudumu muda mrefu na hataki kutoka. Kwa sasa kama wanatazamia Arab Spring kama ni mfano wa kutumia, basi watarajie kwamba watatawaliwa kijeshi, na sidhani kama hiyo hali wataifurahia, na sio rahisi kurudi nyuma sasa wakienda njia hiyo.
Ruto kwenye hotuba yake ya mwisho ya Wananchi National Address alisema kwamba anatamani apimwe kwenye mtihani wake atakapomaliza temu yake hii ya kwanza. Nadhani kitu ambacho atakutana nacho pengine atashangaa, kwa sababu hata Gen Z kwenye space zao walikuwa wakiongea kwamba wanatamani kuanzisha chama chao cha siasa cha Gen Z ambacho kitakwenda, watakisajili kwenda kumpeleka mgombea wao. Hawakumtaja huyo mgombea ili waingie nao wampendekeze mtu wao, kwa sababu pia umezungumza kwenye baraza la mawaziri ambalo wanategemea kuliteua. Wabunge wengi ndio wale wale ambao walivoti yes, ndio wale wale ambao vijana hawawataki, na ndio hao wanarudi kuwa kwenye baraza la mawaziri. Kwa hiyo hali haitotulia Kenya, si ndivyo?
Sasa hata mpango wa Gen Z kuanzisha chama chao inaonyesha hata wao utashi wao wa kisiasa ni mdogo sana, kwa sababu kuanzisha chama cha siasa sio kitu rahisi. Inahitaji fedha, Inahitaji miundombinu, lakini kikubwa inahitaji viongozi. Sasa mkishakuwa na chama cha siasa, mkishakuwa na viongozi, ni rahisi sana hao viongozi mtakao chagua sasa, na watakuwa sehemu sasa ya tabaka tawala. Watakalishwa chini na utawala uliopo, watapewa ahadi wanazopewa wao, yatakuwa yale yale. Kwa hiyo kama njia yao ni kwamba kuanzisha chama chao wenyewe kama Gen Z, inaonyesha wao wenyewe hawana idea nzuri ya jinsi ya kwenda na mwisho wake ni nini. Ndio maana sasa hata inafika hatua sasa hata Rais Ruto mwenyewe anasema kwamba sasa enough is enough, imetosha, tumesikia madai yenu, tupe muda tuwafanyie kazi. Na mimi nakubali wangemwachia sasa muda sasa afanyie kazi madai yao.
Mimi naona Gen Z ni kama nani moto wa kuni, eh?
Utawai.
Ukiuwasha yale maharage hata hivyo mpaka uchochee chochee.
Utawai.
Unasukuma kuni mpaka yaive. Kwa kama nia yao ni kumbadilisha au kumwambia kwamba sikiliza, tulikuweka hapo utuhudumie, basi wanafanya kazi nzuri mpaka ataelewa. Na hisi wataacha siku wakiona anafanya kile wanachotaka asilimia zote.
Nafikiri mimi nafikiri unajua ni kwa watu wanaofahamu siasa vizuri si rahisi kuwa na serikali kamilifu tu, serikali ambayo haina kona kona.
Yeah.
Hata katika tukiangalia hali ya Ulaya sasa hivi ambapo tunaweza tukaona kama ni sehemu nzuri zenye demokrasia na maendeleo. Tumeona jinsi Ufaransa wanapata shida, Ujerumani wanapata shida, Uingereza wanapindua chama hichi wanaweka kingine. Tafsiri ni kwamba kuna hali, kwa Kiingereza wanasema discontentment, ni hali ya kutoridhika kwa baadhi ya masuala. Kwa hiyo tusitarajie kwamba masuala yote yaliyoibuliwa sasa hivi yatakuisha na malalamiko yote ambayo yametolewa sasa hivi yataacha kutolewa kwa kipindi chochote kile. Kutaendelea kuwa na hali hiyo. Swala kubwa ambalo ni changamoto nalianza kulizungumzia hapa Thomas ni kwamba kuna uchaguzi unaofuata 2027. Hawa Gen Z ni kundi kubwa sana la wapiga kura. Namna ya kuweza kuwaaminisha wakawa wapiga kura, hasa mgombea urais ambaye atakuwa ni rais kwa kipindi hicho ambaye ni Ruto, ni swala gumu sana. Na moja kati ya vitu inabidi afanye na kuzingatia sana ni kujikita sana kwenye kutatua masuala ya kiuchumi au changamoto za kiuchumi, kwa sababu ni sehemu ya chimbuko la hali ya kutoridhika kwa miongoni mwa Wakenya wengi. Kwa hiyo niligusia hapo awali nikasema social spend, matumizi kwenda kwa watu, pesa ziwafikie watu, kwa sababu wanaona wabunge wao na Range Rover ndani ya miaka miwili, wanataka na wao waweze
No. Na wao waendeshe
Kabisa. Na Jumapili ukienda kwenye zile kwenye makanisani Jumapili ndio hivyo vikapu vya
kwa hiyo viroba vyenye fedha vile.
viroba. Hii ikawe fundisho Salim. Ikawe
Kenny Mari, asante sana, nimefurahi kuona bwana.
Nashukuru sana.
Na vile vile Thomas Kibwana, asanteni sana kwa tathmini hiyo.
Asante sana.
Fraser.
92.1.
Na ukitizama sasa hivi lile vuguvugu la kutaka kumtoa yeye mwenyewe Rais Ruto, unaweza kusema limefifia sana.
Ni kweli imepungua kwa sasa hivi, lakini kwa vyovyote ilikuwa ni ngumu kabisa kuweza kumshinikiza rais wa nchi aondoke, kwa sababu hiyo ingeleta instability fulani kwenye nchi. Kwa hilo sidhani kwamba ingeruhusiwa itokee. Na sasa cha pili, watu wengi walichokuwa wanauliza pia, akiondoka Ruto kikatiba anaingia Gachagua ambao ni makamu wa rais ambao yuko kwenye serikali hiyo hiyo. Sasa je, Gen Z watakubali Gachagua awe rais au watataka uchaguzi mkuu uite upya? So kwa vyovyote Ruto alikuwa anabaki. Sasa ni yeye sasa jinsi gani atakavyowatuliza hawa Gen Z kwa kuteua baraza jipya na namna gani anaweza kuingiza sura mpya ili walau ionyeshe kwamba it's not wanasemaje kwamba sio yale yale, sio mvinyo ule ule kwenye chupa mpya.
Ameongea mtu pekee ambaye anaweza kwa asilimia za kutosha kutuliza Wakenya, ambao wenyewe wanamuita baba, Raila Odinga. Ameongea kupitia chama chake cha ODM akasema, akawaambia hivyo, najua mmeshikilia msimamo wa Ruto must go, ila sasa Ruto kwa mfano akaondoka, katiba inasema kama ulivyosema hapa kwamba atakayeshikilia nafasi yake ni mchague kati ya mawili, jeshi Au makamu wake.
Gachagua.
Akishika makamu wake, jibu mnalo. Likishika jeshi, jibu mnalo. Nyie mnatakaje? Hebu tukae tuzungumze. Akasisitiza tu sio kila ugomvi au shida inayotokea ni ya kufanya maamuzi. Nadhani ni wakati wa Kenya tukae chini tuzungumze. Mimi nimefikiria sasa wa Kenya Gen Z wataponea wapi katika hizo option mbili? Either kwa sababu ni kweli wakirudi kule yule ni makamu na ndo mambo ni yale yale.
Lakini hiyo point unataka kusema hoja, wamepokea vipi sasa kuona kwamba mtu ambaye alikuwa anapingana na Rais Ruto anaonekana kumtetea sasa Raila Odinga?
Unajua siasa za Kenya zinafurahisha kwa sababu kwa mfano ya maandamano ya hivi karibuni yalikuwa hayana baraka ya chama chochote. Au tuseme Raila hakuwa aliyaitisha. Na Gen Z kwa kipindi kirefu cha haya maandamano wamesisitiza kwamba hawana kiongozi. Whether wanaye kwa siri au hawana, hilo ni swala jingine, lakini wao wamesema hawana kiongozi, hawana kabila, hawana ukanda, wao ni Wakenya. Kwa hiyo ndio Raila anaheshimika, lakini nafikiri mtazamo utakaokuja kwa Wakenya, na hii ni kwa Wakenya wengi sasa zaidi ya Gen Z ambao tunawazungumzia, ni kwamba hawa ni political class, hili ni tabaka la watawala, wamekuja kututuliza kwenye maslahi yetu kama wananchi. Kwa hiyo wapo watakaomsikiliza, lakini lipo kundi kubwa jingine ambalo litasema hao ni wale wale watawala tu, wamefikia sehemu, wamekubaliana kwamba waendelee kututawala au kutuumiza.
Wale wale.
Kwa hiyo
Natoka mwanzo walikataa wanasiasa kuingilia mambo yao.
Naam.
Leo nimesoma tamko la jeshi la polisi ambayo limetoka, ni taarifa kutoka kwa kaimu mkuu wa polisi Kenya Douglas Kanja, ambaye tutasema finally polisi wameongea, wamekataza maandamano. Nikajiuliza swali, walikuwa wapi kusema hakuturuhusu maandamano Kenya kuanzia siku ya kwanza? Kwa nini leo?
Sasa unajua hapo kuna polisi hawajawahi kuruhusu maandamano Kenya.
I mean wao wamekataza.
Yeah, ndio huo mtazamo kwamba hawakuwahi kuruhusu, kwa hiyo katazo wala kukataza.
Wala kukataza.
Kwa hiyo katazo limekuja kwa kuchelewa, lakini endapo swala hili halitotatuliwa kisiasa, katazo haliwezi kusaidia, kwa sababu hakuna utawala duniani ulishe kuruhusu na kupenda maandamano, si ndio? Kwa hiyo swala la msingi zaidi nafikiri ni swala hili kumalizwa kisiasa kwa michakato ya kisiasa. Na kumaliza kisiasa ni kuwashawishi watu na kuwadanganya danganya kila anapo, naomba kutumia maneno yao kwa ruhusa yenu, na kuwadanganya danganya na kununua muda ili swala hili liweze kupita. Mojawapo ni kuaddress baadhi ya masuala ambayo yaliibuliwa na tumeona yameanza kushughulikiwa. Baraza la mawaziri limefutwa, ile bili iliyokuwa limeondolewa, ile bili muswada wa fedha uliokuwa umepelekwa umeondolewa, na rais amekuwa akiengage, akishirikiana na akizungumza na waandamanaji.
Mswada ule wa fedha.
Hizo ndo hatua za kisiasa na tumeona matokeo yake kwamba imepunguza ile hali ya taharuki ambayo ilikuwepo hapo awali. Kwa hiyo hiyo ndo hatua ya kwanza. Hatua ya pili tunayokwenda ndo tutaizungumzia nafikiri kwenye mazungumzo kwamba pengine tutaanza kuangalia matokeo, athari za kiuchumi kwenye athari za yale maandamano kwenye uchumi, kwenye siasa na kwenye mazingira ya kawaida ya jamii, ambayo sasa inabidi nazo zitatuliwe kwa address ili kuweza kusogeza muda mbele. Lakini sidhani kama hatua ya kukataza maandamano ni hatua ya mwisho kabisa kuzuia maandamano, kwa sababu hilo ni swala la kisheria vile vile. Kuna hali ya hatari Kenya bado haijatangazwa.
Na
Kikatiba watu wanaruhusiwa kuandamana.
kabisa kikatiba anaruhusiwa kuandamana
Yes.
Ni haki yao.
na polisi watatoa hizo sababu za kusema msiandamane kwa sababu labda kutakuwa na mvua inanyesha, tunaangalia usalama wetu. Ruto sasa hivi amekaa anapitia majina na hakika na majina mengi sana yanapita kwenye meza yake.
Naam.
Hili baraza analiundaje na kuhusisha vijana Gen Z ambao Kenya anasema hatujui ni nani kiongozi wao?
Sasa ndo shida hapo inapoanzia kwamba Gen Z hawana kiongozi, kwa nani anajadili kuhusu mambo yao. Kuhusu baraza la waziri litakaloundwa, kiukweli kabisa itakuwa ni tabaka lile lile tawala, ni watu wale wale, sema sura tofauti. Umenielewa? Njia pekee ya Gen Z kuleta sura mpya Ni mpaka 2027 ambapo Kenya itaingia kwenye uchaguzi tena, kwa sababu hao wote ambao sasa hivi wako madarakani ni watu ambao wameingia bungeni kupitia vyama hivi hivi, na chama kilichopata wabunge wengi ni chama cha Ruto. Kwa hiyo wabunge watatokana na wabunge wao wa Ruto. Kwa hiyo hata kama ilikuwa sura tofauti, lakini wasitegemee mabadiliko makubwa. Kwa hiyo mimi ningekuwa na nafasi ya kushauri Gen Z, ningewashauri kwamba wasifocus sana kwenye kuleta sura mpya kwenye baraza la mawaziri, bali yale madai yao yafanyiwe kazi, kwa sababu kwa vyovyote watakaochaguliwa sasa hivi kwenye baraza ni watu wa chama cha Ruto, ni watu wenye itikadi ile ile. Kwa hiyo mabadiliko yanaweza siwe makubwa, lakini mabadiliko pekee ambayo yanaweza kucontrol ni masuala yao yashughulikiwe.
Na kati ya mambo magumu sana ambayo nimekuwa nikimwona Ruto anapitia kwa sababu ana madeni, anatakiwa kufunga mkaja, na bado anatakiwa kutumia, anatoa wapi fedha sasa?
Hilo ni swala kubwa la kwenye uchumi ambayo tunaweza tukaliona. Haya maandamano kwanza yaliharibu hali ya kiuchumi kwa kimsingi, kwa sababu yalifunga biashara. Kipindi chote hichi kuna disruption ambayo inasababisha mabilioni yamepotea kwenye uchumi tayari.
Kuna mabilioni yapoteza.
Kwa hiyo tayari yana athari. Sasa na kwa bahati mbaya sana ni kwamba kwa namna yoyote ile yatamfanya Ruto, serikali ya Ruto iende kutumia zaidi fedha na itumie kwa watu ili kuweza kuwatuliza kwa kipindi cha muda mrefu, kwa maana ya social spending, ili uweze kutuliza hali ya taharuki kama ile inayoleta maandamano na pengine kuondoa uhalali wa serikali yako, lazima ukatumie kwa watu. Kwa hiyo Ruto bado atalazimika kukusanya, kutafuta fedha zaidi kuweza kutumia kwa watu. Sasa anazipata wapi? Hilo ndio swala la msingi. Tusishangae sana Kenya kuendelea kukopa sana au kudefault kwenye madeni yake.
Madeni yake.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni mbinu kabisa ya kiuchumi na kisiasa kwenye kujaribu kudili na hali ya uchumi ambayo ipo Kenya. Kwa hiyo itakopa sana ndani na nje, na ikishindikana ita default kwenye madeni ili waweze kurudi na wadai kwenye meza ya mazungumzo ili kujadili terms za malipo. Kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi. Nchi inapoingia kwenye mgogoro wa kiuchumi ikashindwa kulipa madeni yake, wadeni, kwa maana wale wanaodai huwa wakufungi kwa sababu hawawezi kuifunga nchi. Wanarudi mezani kama hivi, wanasema sasa hebu tuangalie terms za kuweza kutulipa ambazo zitakufanya uweze kuendelea kutulipa.
Tunafanyaje?
Tunafanyaje? Sasa hiyo inaweza ikaleta ahueni ya kiuchumi kwa Kenya, na nafikiri huko ndo Kenya inaweza kuelekea kama isipokuwa makini. Ingawa hatua hiyo pia itaiathiri katika uwezo wake wa kukopa. Kwa nini? Kwa sababu credit score yake na ile au tunasema rating ya kiuchumi itakwenda chini, itashuka, na ikishuka itaathiri uwezo wake wa kukopa.
Itashuka ya.
Lakini Kenya iko kwenye hali mbaya ya kiuchumi na inawezekana hiyo ndio kilichobaki au tunachoweza kukiangalia mbele.
Hii inaweza ikazalisha maandamano mengine,
Sasa maandamano, moja ya sababu ya kuleta maandamano pia ni ukopaji, kama
Ni ukopaji na
kwa maana kwamba mengine.
ni ukopaji na kodi.
kodi, na ndio maana hapa ndio maana anasema kwamba Ruto alivyoona anashindwa kukopa ikabidi aje aongeze kodi kwa wananchi, wakasema hapana, hatulipi.
Kodi.
Kwa hiyo yani bado njia panda iko pale pale.
Iko pale pale. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana hapo ambayo Wakenya wanaweza wakaiona. Sasa ndio maana nilikuwa nazungumzia swala la kurudi mezani na wakopeshaji. Ukirudi mezani kama Tanzania, okay, tuchukue Kenya kama inalipa dola bilioni 1 kwa mwezi, wakopaji wakaona kwamba fedha yao ipo hatarini endapo itaendelea kulipa kwa namna hiyo, wanaweza wakarudi mezani wakasema basi tulipe dola milioni 500 kwa mwezi, si ndio, katika urejeshaji wa madeni. Maanake hiyo inasaidia pande zote mbili. Kwa hiyo inaweza ikaleta hiyo hali ya sintofahamu, lakini itamruhusu Ruto kuendelea kukopa. Sasa mimi nafikiri kinacholeta shida Kenya sio kukopa peke yake, ni kukopa na kuja kuongeza kodi ili kulipa mikopo. Lakini kama kutakuwa na payment terms ambazo zina uafadhali kwa Wakenya katika mazingira ya kila siku, watasahau, kwa sababu mataifa yote duniani yanakopa,
Yanapitia huko.
Shida wanasema marejesho ndio yataita shida.
yanapitia huko.
Marejesho ambayo yanakuja na riba.
Na riba na masharti.
Salim, ulikuwa hapa kati ulikuwa unasema kuhusiana na hasara. Leo amezungumza ni KRA, tuseme TRA ya Kenya, ikiongozwa na Isaac Mwaura.
Akasema kwamba haya maandamano yaliyotokea, hasara tu ya haraka ile approximation iliyopatikana ni bilioni 6 za Kikenya.
Za Kenya.
Tunafahamu tukizigeuza hizo ni pesa nyingi sana. Sasa wanasema tu kama tutaendelea hivi, Kenya itapata anguko kubwa la kiuchumi na ndani ya huu mwaka, na tutapata tabu sana kuendelea kama tutaendelea kuandamana.
Kabisa. Bilioni 6 sio hela kidogo.
Sio hela ndogo.
Sasa hii nguvu ambayo wameipata Gen Z, bila shaka wanasiasa wanaitizama, na tunavyokwenda kwenye uchaguzi wa 2027 wanasema watavuna kitu gani ili waweze kupata umaarufu kupitia hawa vijana ambao hawana kiongozi.
Sasa mtihani sasa kuelekea 2027, kinachomponza Ruto kikubwa ni kwamba kwanza ni namna alivyoendesha kampeni zake kwanza 2022. Ikumbuke 2022 ndo alikuja na ile slogan ya Hustler Nation.
Akiwagusa vijana.
Akagusa vijana, hasa vijana hali ya chini. Na yeye alijitofautisha na bosi wake wa zamani Uhuru kwa kusema kwamba tofauti na Uhuru, mimi nimezaliwa kwenye umaskini nikaweza kuinuka. Kwa hiyo vijana hawa wanaoandamana ni wale waliotegemea kwamba huyu Ruto akiingia, sisi mahasa tunapambana na sisi tutanufaika, lakini badala yake tabaka tawala ndo lile lile ambalo linaonekana kuendelea kufaidika. Alafu sasa kwa bahati mbaya ni kwamba wanasiasa wa Kenya ni matajiri sana, afu hawaogopi kuonyesha utajiri. Kuna bunge mbalimbali walikuwa wanaonekana kwenye social media wakionyesha ma Range Rover yao, wakimwaga mapesa. Sasa vijana wanaangalia vile wanasema kweli ile ndio ile ahadi ya Hustler Nation. Kwa hiyo kuelekea 2027 kiukweli Ruto ana kazi ngumu sana ya kurudisha imani ya vijana, na sitoshangaa Ruto akawa rais wa kwanza Kenya kuhudumu kwa muhula mmoja tu kama hali haitabadilika. Sababu kumbuka ndani ya miaka miwili tu kakutana na maandamano makubwa, hakujai kutulia. Mwaka wa kwanza ilikuwa yale maandamano yaliyoitishwa na Raila Odinga.
Raila.
Mwaka huu sasa ni hao Gen Z. Sasa hiyo ni miaka miwili tu. Sasa asipoweza kucontrol hili mpaka 2027, bila shaka naamini kura ya vijana atazikosa na inawezekana akawa rais wa muhula mmoja tu. Kwa hiyo ngoja tuone kama ataweza kuokoa jahazi, kwa sababu naye Ruto ni smooth operator. Inawezekana kuna namna atakaweza kurekebisha hii hali, lakini kwa sasa hivi ndio tunavyoonekana kiukweli anaelekea kuwa rais wa muhula mmoja.
Huwa tunaambiwa kwamba kama ukitaki kitu manake una mbadala yake. Mimi nashangaa, na labda mnaweza mkanipa jibu. Gen Z tunafahamu hawana kiongozi, ila wameng'ang'ana Ruto must go. Ni nani sasa wanataka kae pale? Hawajawahi kusema hicho kitu. Majibu ni yapi?
Na hilo ndio ambalo limeleta hali ya sintofahamu kwa sababu masuala ya kisiasa lazima uwe na mbadala. Na mbadala kimsingi unatokana na taratibu na sheria na katiba za nchi zilivyo. Sasa kwa katiba ya Kenya ipo wazi. Kwa hiyo inawezekana Ruto must go ni uamuzi wa kihisia sana au kampeni ya kihisia kuliko ya kimantiki au ya kilojikia tuseme. Kwa sababu unavomuondoa unataka nini? Haujaweka hiyo, nani aje? Tunataka uchaguzi mwingine? Hapana. Tuna taratibu za katiba tayari. Kwa hiyo inawezekana ni kampeni ambayo malengo yake ni mazuri kwa sababu wanataka mabadiliko kwenye hali yao ya kiuchumi na kimaisha, lakini ikawa haina suluhisho. Kwa hilo ni tatizo tu. Ndio maana wakati mwingine wanatuhumiwa kuwa kuna msukumo mwingineo ambao wa kisiasa au kutoka nje na kadhalika, kwa sababu madai yao hayaeleweki kirahisi na wala hayatoi actionable solution, kwa maana ya suluhu ambayo inaweza kutekelezeka.
Wa kisiasa.
Kwa hiyo hilo ni swala ambalo kila mmoja limemwacha bila majibu.
Na uhakika ndio nasema kuna wanasiasa wametizama wakaona hapa huu ni mgodi ambao unaweza kuutumia 2027 kuutumia kama vijana hawa ukipata kiongozi akawaongoza wakaja na mtiti kama huu.
27.
Pengine walikuwa wanatizama na kuona kwamba lile vuguvugu la mataifa ya Kiarabu, wakaona mataifa viongozi wengi waling'oka, kadhani wanaweza kutoka kwa njia hiyo, lakini kule kulikuwa na miongozo, sio?
Lakini sasa shida ya huo mfano, kama wanaangalia nchi za Kiarabu, nchi zote za Kiarabu ambazo zilitoa viongozi wao kupitia Arab Spring zimeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo sio mifano ya kuiga. Tuchukulie tu mfano Egypt, kaondoka Hosni Mubarak, kaingia rais mpya ambao alikuwa mwanajeshi ambao alitegemea kwamba atahudumu kwa muda mchache, naye sasa kahudumu muda mrefu na hataki kutoka. Kwa sasa kama wanatazamia Arab Spring kama ni mfano wa kutumia, basi watarajie kwamba watatawaliwa kijeshi, na sidhani kama hiyo hali wataifurahia, na sio rahisi Kurudi nyuma sasa wakienda njia hiyo.
Ruto kwenye hotuba yake ya mwisho ya Wananchi National Address alisema kwamba anatamani apimwe kwenye mtihani wake atakapomaliza temu yake hii ya kwanza. Nadhani kitu ambacho atakutana nacho pengine atashangaa, kwa sababu hata Gen Z kwenye space zao walikuwa wakiongea kwamba wanatamani kuanzisha chama chao cha siasa cha Gen Z ambacho kitakwenda, watakisajili kwenda kumpeleka mgombea wao. Hawakumtaja huyo mgombea ili waingie nao wampendekeze mtu wao, kwa sababu pia umezungumza kwenye baraza la mawaziri ambalo wanategemea kuliteua. Wabunge wengi ndio wale wale ambao walivoti yes, ndio wale wale ambao vijana hawawataki, na ndio hao wanarudi kuwa kwenye baraza la mawaziri. Kwa hiyo hali haitotulia Kenya, si ndivyo?
Sasa hata mpango wa Gen Z kuanzisha chama chao inaonyesha hata wao utashi wao wa kisiasa ni mdogo sana, kwa sababu kuanzisha chama cha siasa sio kitu rahisi. Inahitaji fedha, inahitaji miundombinu, lakini kikubwa inahitaji viongozi. Sasa mkishakuwa na chama cha siasa, mkishakuwa na viongozi, ni rahisi sana hao viongozi mtakao chagua sasa, na wao watakuwa sehemu sasa ya tabaka tawala. Kwa watakalishwa chini na utawala uliopo, watapewa ahadi wanazopewa wao, yatakuwa yale yale. Kwa hiyo kama njia yao ni kwamba kuanzisha chama chao wenyewe kama Gen Z, inaonyesha wao wenyewe hawana idea nzuri ya jinsi ya kwenda na mwisho wake ni nini. Ndio maana sasa hata inafika hatua sasa hata Rais Ruto mwenyewe anasema kwamba sasa enough is enough, imetosha, tumesikia madai yenu, tupe muda tuafanyie kazi. Na mimi nakubali wangemwachia sasa muda sasa afanyie kazi madai yao.
Mimi naona Gen Z ni kama nani, moto wa kuni, eh? Ukiuwasha yale maharage hata hivyo mpaka uchochee chochee.
Utawai.
Unasukuma kuni uf, uf, mpaka yaive. Kwa kama nia yao ni kumbadilisha au kumwambia kwamba sikiliza, tulikuweka hapo utuhudumie, basi wanafanya kazi nzuri mpaka ataelewa. Na hisi wataacha siku wakiona anafanya kile wanachotaka asilimia zote.
Nafikiri mimi nafikiri unajua ni kwa watu wanaofahamu siasa vizuri si rahisi kuwa na serikali kamilifu tu, serikali ambayo haina kona kona.
Yeah.
Hata katika tukiangalia hali ya Ulaya sasa hivi ambapo tunaweza tukaona kama ni sehemu nzuri zenye demokrasia na maendeleo. Tumeona jinsi Ufaransa wanapata shida, Ujerumani wanapata shida, Uingereza wanapindua chama hicho wanaweka kingine. Tafsiri ni kwamba kuna hali, kwa Kiingereza wanasema discontentment, ni hali ya kutoridhika kwa baadhi ya masuala. Kwa hiyo tusitarajie kwamba masuala yote yaliyoibuliwa sasa hivi yatakuisha na malalamiko yote ambayo yametolewa sasa hivi yataacha kutolewa kwa kipindi chochote kile. Kutaendelea kuwa na hali hiyo. Swala kubwa ambalo ni changamoto nalianza kulizungumzia hapa Thomas ni kwamba kuna uchaguzi unaofuata 2027. Hawa Gen Z ni kundi kubwa sana la wapiga kura. Namna ya kuweza kuwaaminisha wakawa wapiga kura, hasa mgombea urais ambaye atakuwa ni rais kwa kipindi hicho ambaye ni Ruto, ni swala gumu sana. Na moja kati ya vitu inabidi afanye na kuzingatia sana ni kujikita sana kwenye kutatua masuala ya kiuchumi au changamoto za kiuchumi, kwa sababu ni sehemu ya chimbuko la hali ya kutoridhika kwa miongoni mwa Wakenya wengi. Kwa hiyo niligusia hapo awali nikasema social spend, matumizi kwenda kwa watu, pesa ziwafikie watu, kwa sababu wanaona wabunge wao na Range Rover ndani ya miaka miwili, wanataka na wao waweze
Naam. Na wao waendeshe
Kabisa. Na Jumapili ukienda kwenye zile kwenye makanisani Jumapili ndio hivyo vikapu vya
kwa viroba vyenye fedha vile.
viroba. Hii ikawe fundisho.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.